Kasi Media. Wow.
Ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari, katika maeneo muhimu ambayo tungeweza kuya highlight ni hayo, lakini ya mwisho nikijaribu kuzungumza pia kwenye eneo la ujumla katika hali yetu ya viwanda. Viwandani kumekuwa na changamoto, na hili niliseme pia kama agizo. Katika viwanda vyetu pamoja na maeneo ya kampuni binafsi, matatizo ya kutokutoa mikataba ya ajira yamekuwa changamoto kubwa sana. Wafanyakazi wananyanyaswa kwa sababu hawana mikataba ya kazi. Wafanyakazi wanashindwa kujisimamia kwenye vyombo vya maamuzi ikiwemo CMA kwa sababu ya kutokuwa wamepewa mikataba. Na mikataba mingine imeandikwa sio kama jinsi inavyoelekezwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kanuni hazifuatwi. Kuna baadhi wanaandika mkataba, wanaandika tarehe ya kuanza ajira. Tarehe ya mwisho ukomo wa ajira haujulikani ni mkataba wa kudumu au ni wa muda. Na anaacha blank kwa maana ya nini? Nafasi wazi. Ili mfanyakazi huyu akifanya kosa kesho anajaza kwamba huyu alikuwa anafanya kazi kwa miezi 9, ajira yake imeishia hapo. Unyanyasaji ni mkubwa kama utatokea kwamba mikataba ya ajira haitolewi. Tunaendelea kufanya kaguzi. Tutaenda kwenye hatua ya sasa. Tulitoa elimu kwa kutosha, lakini tunaenda kwenye hatua sasa ya kutoa adhabu kwenye makampuni au taasisi ambazo hazitoi mikataba ya ajira kwa wafanyakazi. Kwa sababu hii imekuwa ni kero kubwa. Mtu anafanya kazi kwako zaidi ya miaka miwili mitatu, baada ya hapo unamfukuza kazi na hana pa kusimamia kwa sababu mkataba hakuwa nao. Haki zake, michango yake ya katika fedha za hifadhi ya jamii haieleweki. Lakini pili, pay as you earn, kwa maana ya kodi ya serikali ambayo inatokana na mkataba au ujira ambao unaupata, na yenyewe haieleweki kwa sababu haiko kimkataba. Lakini tatu, hakuna fedha inayoenda hata kwenye mifuko ya wafidia kwa mfanyakazi WCF, waajiri wengine hawajajisajili. Sasa hizi adha zinatokana, na ndio maana manyanyaso ya wafanyakazi yanatokea kwa sababu ya kutokutoa mikataba ya kazi. Sasa tunaanza sasa hivi, waajiri na taasisi mbalimbali, kaeni mguu sawa. Tunaanza kupita huko katika kufanya kaguzi kuhakikisha mnatoa mikataba hii ya ajira.